Sheria gani haipo?
Watu wanapotea.
Alafu sasa hawana pesa za Msimbazi hapo.
Mwanza juzi watu wamekataa kumchukua mtu hivi, ndio.
Wanauawa sasa hivi. Sheria gani haipo?
Watu wanapotea.
Alafu sasa hawana pesa za Msimbazi hapo.
Mwanza juzi watu wamekataa kumchukua mtu hivi, ndio.
Wanauawa sasa hivi.
Ilitokea Mwanza na sasa imetokea Kariakoo jijini Dar es Salaam. Siku chache zilizopita kuna video ambayo ilisambaa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo ilionyesha raia wengi sana wakiwa wameizingira gari nyeupe, na kilichokuwa kikiendelea hapo ilielezwa kwamba kuna askari polisi ambao walifika eneo hilo jijini Mwanza ambapo walikuwa wakihitaji kuondoka na watuhumiwa. Ndipo wafanyabiashara na watu ambao walikuwepo eneo lile wakazuia wakisema kwamba hawawatambui, hivyo wanahitaji wampigie simu OSS kwa sababu wanamfahamu kwa sura, ili wawe na uhakika kwamba watuhumiwa moja kwa moja wamepelekwa kituo cha polisi. Hii yote imetokana na sintofahamu ambayo imekuwa ikijitokeza kwa siku za hivi karibuni, baadhi ya watu kuripoti kwamba ndugu zao wamechukuliwa na jeshi la polisi, halafu baadaye wanapokwenda vituo vya polisi kuwaulizia ndugu zao, majibu ambayo wanakutana nayo ni kwamba jeshi la polisi halihusiki na ukamataji huo. Lakini si hivyo tu, ndugu Ali Kibao ambaye yeye alikamatwa jijini Dar es Salaam maeneo ya Tegeta Kibo Complex, akiwa amepanda gari kuelekea Tanga, na watu walisimamisha gari wakajitambulisha kwamba wao ni askari polisi, baadaye wakamchukua, na baada ya kumchukua huyo mtu hakuonekana vituo cha polisi chochote kile, na badala yake alikuja kuokotwa akiwa umauti umeshamfika maeneo ya Ununio. Sasa jambo kama ile limeshazua taharuki na watu wamekuwa na wasiwasi kubwa sana. Sasa siku ya leo kuna video nyingine ambayo inasambaa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo inaonyesha vijana wengi wakiwa wamekusanyika eneo moja, na kinachoendelea hapo kwenye video ni kwamba vijana hao wamekuwa wakizuia kwamba watuhumiwa hawaondoki kwa kile wanachodai, hawana uhakika mtu anayetaka kumchukua mtuhumiwa kama ni askari polisi au la. Video hiyo inasambaa sana. Kabla sijaendelea kwa lolote lile, ningependa pia wewe mtazamaji unayetazama video hii kwa muda huu uweke maoni yako sehemu ya comment section. Unadhani hiki kinachofanyika hivi sasa maeneo mbalimbali, tulishuhudia Mwanza na sasa Kariakoo Dar es Salaam, ni sahihi ama si sahihi? Na nini kifanyike ili watu warejeshe imani yao kwa jeshi la polisi? Kwa maana sasa hivi imeonekana ni utata sana, mtu akichukuliwa anakuwa na mashaka kwamba je, naelekea kituo cha polisi kweli ama yatatokea kama ambayo yametokea kwa watu wengine. Hilda Newton ambaye ni mwanaharakati lakini pia ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X zamani Twitter, ameweka video hiyo ambayo inawaonyesha watu waliokusanyika huko kunakodaiwa ni Kariakoo, na kisha akasindikiza na ujumbe uliosomeka hivi: polisi waliovalia kiraia wamefika Kariakoo muda huu, wakataka kuondoka na mtuhumiwa. Wananchi wakauliza anatuhumiwa kwa kosa gani, na polisi hawakusema. Hivyo wananchi wamezuia askari kuondoka na mtuhumiwa. Sasa baada ya Hilda Newton kuweka video hiyo, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Huyu anajiita Rafael Faustin, yeye anasema inatakiwa tufanye jambo, tuheshimiane nje na hapo tutaisha. Sijaona anasema safi kabisa. Huyu mbishi na yeye anasema safi kabisa. Huyu anajiita Richard TZ anasema safi sana, kumeanza kuchangamka sasa. Lakini huyu anajiita Cheesecom anasema huyu kuna siku nitawapa faili lake, subirini niingie kwenye database ya GPT, sura siongeni kwangu. Ameweka picha ya moja ya watu ambao walikuwa wanaonekana kwenye video ile na kisha anasema atatoa data kila kitu. Lakini huyu anajiita Mbonde anasema safi sana, umoja wetu ndio usalama wetu, Hatuna bunge, hatuna mahakama, hatuna polisi, tupo sisi na Mungu tu, tuungane. Huyu anajiita Hekima anasema ninachofahamu askari wasio na sare ni wapelelezi na wakamataji wale wenye sare halali za polisi. Sasa nyakati hizi hata wao wanaogopa kutembea wakiwa wamevaa sare. Griti Sink anasema mbegu walioipanda sasa inaota. Lakini pia huyu anajiita Festiboni anasema kukamatwa bila RB na polisi kujitambulisha kisha kusema kituo gani unaelekea, haipo hiyo, tulindane. Sijui kwa nini Mikocheni waliacha mtu akachukuliwa vile. Amani Mlele anasema kweli wa Tanzania sasa wameamka. Asante sana wanakariakoo, yaani hakuna kuuawa tena. Wakija kumkamata mtu lazima wajitambulishe na waseme wanatoka wapi, na huyu apewe eskoti mpaka hicho kituo. Tarehe 23 tukutane kwenye maandamano kupinga utekaji na mauaji na warudishwe kinasoka. Lupido anasema hatua nzuri, kifuatacho ni kuishi Kimarekani. Mtu upo kwenye shughuli zako safi, akifika tu unatoa onyo kabisa, ajitambulishe na kutaja kosa lako na wala si utajua mbele. Magic anasema watakaokuja kukamata kiholela tuungane tuwakamate wao. Brighton anasema sisi huyu Brighton ameandika ujumbe mzito, ujumbe wa ajabu kweli kweli. Tony anasema ujinga wa Watanzania utakwisha tu. Poli Augusta anasema nguvu ya umma. Grey Hair anasema hii iwe ndiyo msimamo wa Watanganyika wote, maana matukio Tanganyika yamezidi kuliko Zanzibar. Huyu anasema huyu aliyevaa kofia ndo askari na huyu mweupe aliyesimama mbona ni wa... Ameongea mambo mazito. Julius Nyamohonga anasema safi kabisa, wananchi tuamke, sio mtu anachukuliwa na watu wanaojiita polisi, hawana sare, matokeo yake anaokota maiti. Na tukio lingine ambalo limetokea ni tukio ambalo limetokea dereva na kondakta na abiria wamekamatwa kwa madai ya kumpiga trafiki. Inaelezwa kupitia video ambayo inasambaa sasa hivi mitandaoni, inamuonyesha askari polisi hapa akizungumza kwa masikitiko makubwa kwamba kwa nini abiria na dereva pamoja na kondakta wakaanza kuwapiga trafiki ambao walipanda ndani ya gari ambao walikuwa wanataka kumkamata dereva kwa jinsi ambavyo inaelezwa. Sasa sijui ni nini ambacho kilitokea hapo. Je, unahisi pengine abiria walihisi kile ambacho kilimkuta Bwana Ali Kibao kwamba waliingia wakamchukua ndani ya basi yakatokea ya kutokea, ama ni ukiukwaji tu na uvunjwaji wa sheria kama ambavyo wameufanya watu? Hakikisha unaweka maoni yako sehemu ya comment section.